Salama.
We. Njoo. Hivi wewe nani amekuruhusu kuja kuingia ndani kwenye ofisi kama hii afu kuja kuanza kuongea na mademu za watu? Samahani, na secretary wewe. Nani kakuruhusu kuingia huko?
Unajua nimepita pale chini nikampa mlinzi 2000 akaniambia niingie.
Umempa 2000 na umebakiwa na ngapi mfukoni?
Hapa 5,000.
Lete. Lete. Sawa. Kazi umepata. Sawa. Shida yako nini?
Nilikuwa natafuta kazi.
Unatafuta kazi. Unatafuta kazi, umekuja umevaa vyuma hivi namna hii, hata mimi sijawahi kuwa na vitu kama hivi. Unakuja kutafuta kazi kwenye hii ofisi, umekuja namna hii. Nisikilize kitu kimoja nikwambie, sawa? Hii ni ofisi ambayo ina utaratibu. Wewe si umesoma? Vyeti viko wapi? Sawa, acha. Sasa ngoja niongee kama naongea na msomi ambaye atanielewa. Utaratibu wa kufanya kazi siku zote, kuna kitu kinaitwa diagnosis of proportional of retinability of Bluetooth connection and other syllabus of tomato and air sauce of cabbage and other mixer of vulnerability. Maana yake ofisi kama hii inahitaji utaratibu wa watu kufanya kazi, wa kuheshimiana na kuheshimu utaratibu pia. Unatoka tu unakuja unakuta madem, unakuta sekretari amekaa pale unaongea. Hiyo umekiuka kitu kinaitwa Marriage Act of other parts of tables, AC and other international airport. Intact of communication of relationship of two people.
Okay.
Unatakiwa kuzingatia. Sawa. Kama unahitaji kazi, hii ni ofisi. Nitakupeleka kwa madam, yuko ofisini, Madam CEO. Utazungumza naye ni jinsi gani unaweza ukaajiriwa huko. Sikutishi, lakini kwambie madam wa hii ofisi anataka kufanya kazi kwa userious wa hali ya juu. Wewe unataka kazi?
Ndio.
Nitakusaidia. Lakini hapa tu hujapata kazi, umeanza kukonyeza watu. Hilo tutalishughulikia. Ila nitakupeleka kwa madam ukazungumze naye na umueleze shida yako wewe kama unataka kazi. Umeshanielewa? Chunga tabia yako. Alafu na wewe masuala ya kukaa pale reception na kukonyezana tu na wanaume unawachekea. Alafu unajisahau wewe ni nani kwangu? Wewe ni nani kwenye hiyo ofisi? Hiyo tabia siipendi. Marufuku. Wewe twende ukaongea na madam. Kuwa mtiifu.
Sawa boss.
Twende huko. Twende. Yes, twende kwa madam. Hey, madam.
Kitenge. Afadhali umekuja, hebu nifotoe.
Ah, sawa.
Nipate kakuposti.
Kama kawaida yako.
Si unajua mambo ya Instagram.
Mapicha picha.
Nikabidhiwe katako.
Ile kidogo.
Hebu ya mwisho.
Ngoja ya mwisho.
Sasa hapa niwe kama nachezea kompyuta. Sawa?
Sawa. Ile utanitagi, mimi sijajua ndo mpige picha.
Utagipo leo.
Picha nzuri, sio? Ukosei madam. Ukosei.
Nipigepo na huyo basi.
Huyu.
Njoo njoo.
Njoo upige Simama hapo.
Njoo, njoo mawe.
Changamka basi, simama hapo na madam apige picha.
Wewe leo usimufokehe.
Amna, umeona.
Simama hapo angalia kamera sawa?
Au, hey, ana rangi.
Kweli, yaani watu ndio wanapendaga jamani.
Ana rangi. Ana rangi nzuri. Si unaona? Si unaona ilivyotoka? Unaona? Umeona?
Afu hapo tumejiangalia.
Yaani mmeendana na rangi kila kitu.
Tumeendana njoo mawe. Yaani kitenge.
Huyu ndio Madam CEO ndio nakwambia pale. Ndio huyu hapa.
Hapo kitenge. Yaani katika siku ulionifurahisha, yaani leo.
Ndio madam. Nashukuru sana madam.
Yaani umepatia kabisa kuleta huko.
Sikosei, huwa sikosei mimi.
Yaani asante, haya wewe umeweza kweli.
Nimemwambia kila kitu, ila zingatia maneno niliyokuambia kule chini. Umenielewa?
Wewe nenda tu, mimi nitamfundisha kila kitu.
Sawa, haya sawa. Zingatia. Umenielewa? Sawa. Sawa. Then kaa.
Choma kaa hapo pia. Jamani. Hili ni kompyuta nalo linanibana.
Yo. Yaani mimi leo sijui. Unaitwa nani hivi?
Mimi naitwa Stopa madam.
Stopa. Yo, una kajina kazuri si. Jamani, sawa mimi ndio bosi hapa. Unataka nini?
Nilikuwa natafuta kazi.
Sawa, umeshapata. Hebu mavyeti zako yo. Yo mawe, yaani wewe ni handsome eti. Yaani leo umenipa furaha kubwa mno jamani. Nisikiliza nikwambie. Unaniangalia mno. Wewe sikia hapa kazi umepata acha. Yaani umepata kabisa kazi bila wasiwasi. Halafu, yo, hebu ngoja nikusogelee hapo. Hamuna, wewe usiogope, sawa? Mimi ndio boss, yaani hapa nitakupa kila kitu unachokitaka. Umeelewa? Nina mamilioni 300 huko yako benki. Umeelewa? Wewe unataka kitengo gani? Lakini wewe haina shida hata ya mavitengo, yaani wewe hata ukikaa hapo, mimi kila siku naingia hapo ofisini na kuangalia tu, yaani mimi nafurahi. Unajua wafanyakazi wa ofisini wanapenda kunihuzihuzi. Kwa hiyo wewe ukiwepo wewe, yaani hata siwezi kukasirika jamani, hapo unakasirika.
Hey.
Eh? Unajua nini? Wewe ni kahandsome, yaani nimekupenda. Eti unaweza kunikubalia bosi? Eh? Eti wewe kaka.
Hey.
Unakaa tumbo ka six pack. Yo mawe. Ni leo nimekamatwa jamani, amejua kunikuna huyu kaka.
Sasa mimi hapa nimefuata mapenzi au nimefuata kazi?
Eh? Wewe umefuata vyote, hata hivyo uendane na kufanya kazi. Wewe ukikaa hapa tu ofisini utakuwa unazunguka. Mimi nakulipa hata mshahara wa bure na hiyo ofisi nakuachia. Vyote tu. Mimi nipende tupendane, yani tu kwanza tumeendana.
Sasa kupendana tumependana, mbona unanishikashika ndevu? Nashika, sijapata mapenzi hapa wala kushikwa ndevu.
Bwana tulia, naona kama haya na mamiwani haya nakusumbua, hebu tu waweka huko bana. Unajua mimi nitakupa chochote
Hey! Wewe tupendane wakati umenichania mavyeti yangu hapo unaniambia tupendane. Tupendane vipi umeniharibia kura yangu mimi? Wewe.
Haya si ni makaratasi tu.
Wewe.
Wewe ndio furaha yangu. Ii, jamani. Jamani. We, jamani weka kaka.
Wewe.
Eh?
Tuheshimiane. Ninakwambia madam tuheshimiane.
Nitakupa du.
Ah, dunia haipewi binadamu.
Hamuna. Mimi kaka nakataka, subiria nimfuate kitenge anifanyie mpango. Jamani.
Vipi? Mbona sielewi mbona unakimbia, kuna nini?
Wewe achana na mimi bwana wewe.
Eti mbona sielewi? Ndio unaenda kuanza kazi nini? Madam, madam, no, madam, no. Tatizo nini?
Kitenge, huyo mkaka amenipasua moyo wangu.
Eh?
Mimi namtaka huyo mkaka nikuwa naye kwenye mapenzi. Mimi namtaka sasa hivi, kama hivyo siwezi kula, siwezi kufanya kazi na